Ndio utakuta mtu kwa sababu huna umkavu, huna mbele, huna mema,
So when you're completely destitute and you're so dry, you now trust in man,
unaingiwa sasa mtu wa kutumainia wanadamu, kukimbilia wandugu na wadada ambao unawaona wana kitu.
running towards brethren who are good enough.
Umenyang'anywa tumaini kwa Mungu badala ya kumtumaini yeye.
Trust has been taken away from you. Instead of hoping in him, hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya! Mwenye vyote chini ya jua, dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana.
One who has all under the sun. The world and everything in it is of the Lord.
Utaingiwa na laana ya kutumainia wanadamu
You are going to have the curse of depending on man, and wellness is there.
na mema yako huyafikii, unatupwa nje kila saa.
You don't attain. You are being cast out every time.
Ndio mtaona humo kanisani mnaombea watu kila Jumapili, kila Jumapili shida ni hiyo hiyo, hawana mavazi ya harusi.
That's why you are praying to people in churches. Every Sunday it's the same problem. They don't have the garments.
Mnawaombea kweli, akiondoka hapo ni mtu wa uchungu na mumewe na mkewe,
You are praying for them, but they are people full of bitterness with their husband and the wife.
ataponaje?
How will they get well?
Na kinasema chuo, mnaposali na kuomba sameheni msio na neno juu ya mtu.
And the word says, when you pray and supplicate, forgive and don't have anything against anyone.
Haya, mtu huyu hana vazi huyu,
If this one has no garment,
anaungama kweli, lakini anarudia uchungu,
they are confessing but going back to bitterness, and they are cast out.
anatupwa nje. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio wahubiri wana kazi ngumu.
So preachers have a lot of hard work.
Utaona wamehubiri, hata wageni wako humu wa kuombea toba wanaachwa nyuma.
They have preached, and visitors are left behind to be prayed for.
Hao wa zamani ndio wako mbele kwa viti.
It's the old people who are still around.
Mimi neno moja tu niende nyumbani, na mimi ni maneno mawili tu, na nakalisa zima hapa.
It's just one word and I go home. I just have two things to speak.
Watu wasio na mavazi,
People who don't have the garment.
haleluya, wameitwa kweli, lakini wamekataa kuwa wateule
Hallelujah. They have been called, but they are not the chosen ones.
kwa kutii, kwa kuamrika, kwa kujifunza kuwa marafiki wa Bwana Yesu, kwa kutenda anayowaamuru.
By obeying and being commanded and to be learning to be friends of Jesus and telling them what they're being commanded.
Anasema, enyi wake tiini waume zenu, na enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili.
He says, ye wives, be submissive to your husband, and ye husbands, stay with your wives with knowledge and give her honor.
Mpe mke heshima, ni chombo kidhaifu, ndipo mtakuwa warithi wa uzima na maombi yenu hayatazuiliwa.
She's a weak vessel. You shall be inheritances of good, and your prayers will not be hindered.
Ndio utaona mara mwangaza wa mema, wa kazi nzuri, mara umetupwa nje.
So sometimes you see light of goodness, of good jobs. Sometimes you're cast out.
Maana ukiona mwangaza wa mema, mara unawaza mpango ya kando, unavaa vazi chafu tena.
Because when you see the light of goodness, you think of infidelity. You put on a very bad garment.
Haleluya! Na Mungu anataka ainue wandugu wenye makampuni makubwa makubwa ya ndege ya kila aina, ili mjenge makanisa na mjenge kanisa kubwa hapa.
Hallelujah. And God wants to lift people with big companies of planes of every kind so that you construct a mega church.
Lakini wako wapi?
But where are they?
Mtu akiinuka kidogo,
When someone is uplifted, whatever they do is not right.
afanyayo si ya haki, anakataa kuonyeka.
They refuse to be warnable.
Mhubiri akihubiri, akifikia kwa kosa lake, anachukia mhubiri,
When a preacher preaches, when they get to their wrong, they hate the preacher.
anaona mhubiri bana anitaji, na mimi juzi nilitoa 100,000, anataka apendelewe.
They feel, why is the preacher mentioning me? And I gave out 100,000 shillings. They want to be loved.
Na hata mhubiri hana habari ya makosa yake, anachukia, anazira.
And the preacher is not even aware of your issue. He hates.
Wazuia roho asionye, roho asikemee.
You're stopping the spirit from warning, the spirit not to exhort.
Haleluya! Kivipi?
Hallelujah. How is that so?
How?
How is it?
How?
Kivipi?
Amen.
Amen.
Kivipi?
How is it so?
Roho ameonya, unakasirika.
The spirit has warned and you're getting angry.
Mmoja akatolea Mungu akajengea watu kanisa,
One was called and constructed the church, and he didn't see that he's deserving.
na hakujiona anastahili. Ana vazi yeye la kuendelea kuwa na baraka na baraka na baraka,
He has the garment of having blessings and blessings.
vazi la kujiona kustahili.
A garment of seeing that he doesn't deserve.
Hata amejenga sinagogi, watu wanasema huyu anastahili, lakini anasema mimi sistahili.
He has built the synagogue, and people see that he deserves, but he says, I don't deserve.
Hapo alipofika Yesu aseme neno tu na mtumwa wangu atapona.
He was just seeking for Jesus to say a word, and my son will be healed.
Yesu akasema sijaona imani kama hii katika Israeli.
And Jesus said, I've never seen such faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe ulilisha mkutano jana, hutaki roho ahubiri.
You failed the crusade and you don't want the Spirit to speak.
Haleluya!
Hallelujah.
Akionya jambo limekugusa, wasema kwa nini?
When he wants something that belongs to you, you ask why.
Wewe ni nani mbele za Mungu?
Who are you before God?
Haleluya!
Hallelujah.
Tukiwa hapa, mkuu ni Mungu na Yesu Kristo Bwana wetu.
When you are here, our God is our God of Jesus Christ, our Lord.